Msemo wa leo tunasema Gwambina wapata mhaho wa haha na kichapo kile, ama kwa maana nyingine tunasema wamekutana na kimbunga cha Jobo cha Simba. Na bwana Mohamed Hussein amewabeba Simba kwa goli moja dakika 28 kama sekunde 24 hivi, bonge moja la shuti. Na leo tuko hapa Mbagala Charambe, tunapiga story na mashabiki wa Simba, tuambie mechi wameionaje pale juu kileleni, Simba kibabe kabisa. Mechi ya leo una neno gani la kusema?
Mi zaidi ya shukrani sina kingine, tunatoa shukrani tu kwa wachezaji, kwa mwalimu, wamejitahidi kuipigania na kuigombania Simba yetu. Umeona eh? Sababu kwa uwanja ulikuwa hautupi favor sisi kucheza vile ambavyo tumecheza. Sisi tushazoea kwamba unagonga unapiga pale unapiga pale. Lakini kutokana na mazingira inabidi tuendane na mazingira. Tunamshukuru Mungu tumetoka nje ya mikoa ya nyumbani, tumetoka nje ya nyumbani, tumepata pointi 3 kila mchezo, tumepata magoli, sisi tunamshukuru Mungu na hicho ambacho tunafurahi. Tumekaa pale juu pale kileleni. Saizi tunasikia hali baridi, yani kama tunavyosikia hivi hali shwari kabisa. Kwetu sisi furaha na tuna enjoy.
Kuna makosa yote ambayo umeona leo?
Makosa sijaona, ila mwalimu tu anakuwa, yani naweza nikasema kwamba mwalimu sawa ni mfumo wake ambao anacheza, lakini Mzamiru leo alikuwa anaruzi sana. Alikuwa yani anapoteza pasi muda wote kwenye kukaba, anachelewa kufika, lakini kutokana na mwalimu mwenyewe anajua nini anachokifanya na sisi tumemwamini yeye kumpa timu yetu. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanya, hatujaruhusu bao, clean sheet za kutosha, pointi 9 mkoani. Tunakuja hapa tunacheza na Kagera FA, tunamsubiri yule jamaa tuzidi kujikitia. Na nikwambie ndugu mtangazaji, mizali tumekaa, hatuonani tena labda mwakani, sio mwaka huu.
Mechi ya leo bwana, kiukweli kabisa ni mechi ambayo vijana wameonyesha ushindani, wameonyesha kwamba vijana kweli wana uwezo wa kuweza kucheza na wakubwa, lakini mkubwa ni mkubwa tu. Unajua katika mipira, katika mchezo kama wa leo ukiuzungumzia, yani vijana walijitahidi kiasi ambacho walivyojiona, lakini mkubwa mkubwa ametumia nafasi. Tumewaonyesha Watanzania kwamba tuna uwezo wa kucheza mpira wa design zote. Maanake walikuwa wanazoea kucheza nani biliani, lakini leo hatukucheza biliani. Leo tumecheza mpira wa makopa. Kule kwetu kwa watu wa pwani inaitwa makopa. Ya makopa ni mpira ambao unacheza yani kile chakula ambacho cha kiasili. Yani ule mpira leo tuliocheza sio mpira wa asili, ambao ni mpira ndio wa kwetu wa Kitanzania ambao wanacheza mpaka. Kwa hiyo kiukweli kwamba kama tunavyoona matokeo ndio kama yale, na lile ni goli, lakini ndio unajua tena kwa sababu tuko katika nafasi ya kuweza kukaa juu, lazima vitu vidogo vidogo kila safari na safari mzuri, basi vikwazo haikosi. Kwa hiyo ilikuwa kama ni kikwazo kidogo, lakini moja ya changamoto ili tuweze kwenda kukaa juu zaidi. Tarehe 8 ni siku nyepesi sana, ambayo ni siku kwamba ambayo ni tukalala huko tunafurahi. Kwanza tunafurahi tushakuwa juu. Tunafikiri kwamba jirani zetu mechi inayofuata ni lazima wasuluhu ama wafungwe, kwa sababu wakiangalia jinsi walivyo na kikosi chao, japokuwa wanajiaminisha kwamba wako vizuri, lakini kwa sisi ambao watu wa mpira tunawaona wana mapungufu. Kwa hiyo timu kama Azam inaweza ikatoa matokeo mazuri, Simba ikabaki kuwa kileleni. Kwa hiyo ikatufanya mechi ya tarehe 8 tuione kuwa nyepesi zaidi sana.
Lakini leo tumenyimwa goli. Tumenyimwa goli la wazi kabisa, dhahiri shairi.
Je, ulisemaje goli? Kwa nini mmenyimwa goli?
Kwa mujibu wa Line 2 anasema ile ilikuwa mpira ya kipindi chama napiga kona ulitoka. Lakini kihaki haikuwa mpira haukutoka. Ilipigwa kona nzuri, Joash Onyango ameweka vitu, tumefurahikia, amekataa. Sijajua sababu ni nini ya kufanya vile.
Sawa, wewe hujui sababu ni nini. Unaizungumziaje mechi ya tarehe 8 kati ya Simba na Yanga?
Mechi ya tarehe 8 mjomba tunamaliza mapema tu. Mapema.
Mapema.
Mapema tu. Wamemleta yule nani kocha wao mpya, sijui wanamuita nani, wamemfukuza Mwambusi, basi mapema tu kipindi cha kwanza. Unajua nini Yanga wana tabia ya kuiga. Wameona Simba pana wazungu pale, pana Waarabu, pana Wabrazili, pana mchanganyiko wa tofauti tofauti. Wachoona na wao sasa watafute zile rangi kutafuta ladha. Lakini kwa hii tarehe 8 wamefeli kaka.
Mechi ya leo kiukweli ilikuwa ngumu kwetu sisi Simba, ilikuwa ngumu sana. Ila sasa nilichofurahi ni kuondoka tu na pointi 3. Umeelewa? Kiukweli unajua sisi uwanja wetu hatujazoea uwanja ule wa bu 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 kama wale wenzetu, si unajua? Si mipira yetu pasi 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 mpaka golini, mpira unakuwa fresh. Ila kwa uwanja ule kwa matokeo yale mimi naona fresh tu. Nikiachana na yale matokeo, lile goli sijui kwamba ilikuwa vipi, ila sina uhakika kama, kwa sababu sisi tulikuwa tunaangalia kwenye runinga, hatujafika uwanjani, hatuwezi kuhukumu sana yule refa au lenzimani, umeelewa? Ila kiukweli Matokeo ni mazuri kwetu sisi kukaa kileleni. Tumewashusha wale wanyonge wetu, si unajua?
Kwa hiyo unatoa malalamiko kwa refa.
Mimi sitoi malalamiko kwa sababu sikuwa uwanjani na sijui kwamba ilikuwa vipi. Umeelewa? Ila wale ambao wapo uwanjani ndio wanaweza kusema labda ilikuwa vipi, kwa sababu sisi tulikuwa tunaangalia kwenye runinga. Ila hatujaelewa kwamba ile situation ilikuwa vipi, kwamba ilikuwa offside au mpira ulitoka nje au mtu alifanywa foul, hatujaelewa mpaka hapo.
Unaona wapi? Labda unaisha katika una macho unaangalia mpira. Mjomba vipi? Wewe unaangalia mpira. Inabidi mimi sisi na wewe tuangalie wapi sasa mpira gani? Mpira gani na matatizo gani? Unasema ushamba Watu ngubobea basi.
Baba kashika. Sasa ushamba. Ushamba.
Watu ngubobea
Kitu ushamba ule.
Wewe ndio mshamba ule unasema refa.
Ushamba ule sasa nini mtu unaongoza? Unaongoza
Hata kama umeongoza ndo kapiga gani?
Ah.
Ah, ndio
Yule kocha maamuzi na maamuzi yake. Wewe yule ushamba unapiga nini?
Ushamba ndio.
Timu kubwa unaongoza unafanya nini ushamba?
Kuongoza
Acha ushamba. Ile nini? Mtu unaongoza ushamba, ushamba.
Sio Azam peke yake, Azam Mbeya, Mbeya City, Mbeya City.
Ushamba tayari nao basi ushamba.
Hadi marefu mshapiga ni
yule kashika, yule shika.
Angalia nani kashika mtu ameshika. Angalia nani kashika. Nani kashika? Kila mfikia kichwani, unapiga moja kwa moja. Kuwa fair mwanangu na mpira. Wewe kama uko na mpira wewe unajua mpira umesema na refa pale.
Na sasa kama unavyojua kwamba sasa hivi Simba wapo kileleni na tunaangalia wababe wengine Yanga, kesho itakuwaje? Kizazi kabisa. Hii ni Kitenge TV. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata zile stori zote za michezo ndani ya Kitenge TV. Lakini pia Instagram, Twitter na Facebook unatupata kwa jina la Maulidi Kitenge au Kitenge Maulidi. Kwenye Twitter unatupata @mshambuliaji. Kizazi kabisa. Cha msingi kaa karibu na sisi ili upate habari zote. Simba wapo kileleni. Gwambina wamepata mhao.